Hello.
Yes, hello.
Yes.
Habari ya leo, brother?
Salama sana ndugu.
Alright, Nzula na Ukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Yes.
Ndani ya Sizikwi Nayo. Ulitutumia ujumbe kaka, ukasema uko na jambo.
Yes, I was having something to share.
Oh, very good. Jambo lako ni gani? Mwanzo kwema?
Yes, niko salama.
Alright, jambo lako ni gani, dadi?
When I was in class 4.
Ukiwa darasa la 4 wakati ulikuwa na miaka mingapi?
Around 8, 8, 9, 9.
8, 9.
Around 8, 9, eh?
So ikawa siku moja, unajua sasa hiyo wakati mamangu walikosana na babangu, sasa ni kama akatoka nyumbani kwetu, sasa akaenda hapa penye alizaliwa.
Mamako akaenda kwao.
Yes, akaenda kwao.
Na wewe ulienda naye ama ulibaki na baba?
So tulienda nao kwa sababu pia dadi alikuwa sasa hatukuwa tunampenda sana vile, kwa sababu alikuwa mtu harsh. Hawezi kaa na mtoto.
Yeah.
Alikuwa na vita vita.
Yes.
Sasa wewe wakati baba na mama wanakosana, wewe ukafululiza ukaenda na mama kwao.
Tukaenda na mama sasa nyumbani sasa kwao sasa.
Okay.
Wewe ulikuwa first born?
Yeah, I'm a first born.
Na ulikuwa na ndugu zako wangapi wakati huo?
Nilikuwa na sister yangu mmoja na ndugu yangu mdogo kabisa mwenye sasa alikuwa na miezi 7.
So mlikuwa watatu.
Watatu.
Mkafululiza na mama mpaka kwao.
Yes.
Ikawaje?
So ikafika wakati unajua sasa mama alikuwa ameanza tu ile tabia sasa ya kuwa na wanaume kila wakati, sasa mbele yangu tu, hata ana ile ya kuficha.
Hao wanaume alikuwa analeta wapi na alienda kwao? Alienda akakodisha nyumba mahali mkao mnaishi?
Hapana, ni ile tu nyumbani. Sasa uje babake na mamake pia walikufanga, sasa kwa babake tu yeye peke yake. Sasa hapo kulikuwa na nyumba yao yenyewe sasa ilikuwa imebaki yani.
Sasa mama analeta wanaume katika nyumba yao alikozaliwa.
Yes, sasa hapo.
Na hakukuwa na wajomba?
Walikuwa na wajomba, sasa wajomba sasa ndio walikuwa wana misuse sana, walikuwa wanamtumikia vibaya
Yaani wajomba zako walikuwa na support tabia ya mamako?
kabisa. Kwanza hao ndio walikuwa wanatafutia wanaume sasa
So in short mamako alijigeuza kawa kahaba.
kabisa. Sasa mimi sikuwa na furaha. Sasa nikitoka shuleni nasikia vibaya, sasa sikuwa na feel poa tu kabisa.
Alikuwa analeta wanaume tofauti tofauti.
Yeah, sasa akiwa na wengine hivi maybe hii mwezi sasa after a few months tena unapata tena kuna mwingine, sasa you wonder.
Na walikuwa wanaishi katika hii nyumba ama wanaume walikuwa wanakuja wakienda?
So walikuwa wanakuja, alafu sasa kulikuwa na kwa mjomba yake sasa hapo kulikuwa ng'ambo. Sasa ukikuja hapa Yesu wanakuja tu kukaa kupika sapa, kutupikia, alafu after kitu saa 4 saa 5 hivi wanafululiza wanaenda kwa mjomba sasa kwa wanaenda kufanya hizo vitu zao kwa hivi.
Huu mjomba, this is your uncle.
Okay, sasa I can say sasa ni ndugu ya mamake sasa.
Ndugu ya mama Kanani?
Mamake mamangu sasa.
Kwani si I thought ulisema kwamba mamako alienda kwao
Yes.
Yaani ni mjomba wa
alikozaliwa?
Yes.
mamako.
Yes, ni mjomba wa mamangu. Sasa wote tunamuita tu sasa uncle tu wote pia.
Oh, huyu mjomba na nyanya yako ni mandugu.
Yes, ni mandugu.
Mandugu, eh?
So kwa mamako yeye ni mjomba.
Yes. Yes, kabisa.
Okay.
Sasa huko ndio mlienda.
Yes.
Oh, sasa mjomba wa mamako anamtafutia mamako wanaume.
Correct.
Na mamako anaenda analala na hao wanaume kwa nyumba ya mjombake.
Si?
Exactly.
Ai!
Hey.
Kumesema kila mwezi kulikuwa na mwanaume mpya.
Sasa unajua mimi nilikuwa nimeshakuwa mkubwa vile, sasa unajua naye ni pia wewe ni mtu mzima.
Unaelewa nini kile ambacho kinaendelea?
Unaona?
Yes.
Sasa wewe ulikuwa unaangalia na kukera.
Inanikera sana kwa sababu ilikuwa kila wakati unajua pia hatukuwa tunaendana na mamangu sana vile pia.
Yeah.
So siku moja nikatoka shuleni kwa sababu nilikuwa nimeenda shuleni. Nilikuwa class hapa darasa la 4.
Yeah.
So kurudi jioni nikawa sasa siku tulikuwa hapo tumebeba panga yani, hata ya kufyeka shuleni.
Yeah.
So siku nilikuwa nimenoa tu panga, nikarudi hapo jioni saa 11 nikawa nimetayarisha sapa. Kosia tayari kuwa.
Sasa wewe ndio ukapika.
Nikapika, nikatayarisha madada zangu, tukakula, alafu tukangoja kitu saa 2 hivi naona nakuja na watu wake. Sasa mjomba
Alikuwa anakuja na mwanaume mwingine ama alikuwa wanaume?
sasa walikuwa tu wengi kwa sababu mjomba ako ndani, wanaume wengine na ule wake specific sasa.
Yeah.
So ikawa tu sasa hata sikumsalimia, nikawa tu nimekasirika tu naye tu sasa. So ikafika ile sasa ukapumzika hapo kwa sababu walikuwa wanatumikia vileo, hizi vinywaji.
Walikuwa wanakunywa pombe.
Yes.
So ikawa saa umekunywa hapo hadi kitu saa 5.
Mm.
Yeah.
Sasa ile harakati wa kutoka, so hapo nyumbani kuna mto penye wanaogea.
Mm.
Mm.
Iko chini hivi, alafu wanapanda juu.
Mm.
Mhm.
So ikawa wametoka,
Yeah.
Mm.
alafu wakaenda kuoga kwa ile mto.
Mm.
Huyu ni mamako na mjomba wake na wadau wengine wameenda kuoga pamoja.
Mm.
Sasa wale wajomba wameshatangulia, sasa wameacha wawili, sasa wako wawili sasa.
Mm.
Ehe.
Wajomba wametangulia, sasa wameacha wawili wakioga.
Yeah.
Mm.
So ile harakati mimi nalala, mimi nasikia watu sasa, ukiwa kwa mto unasikia ile echo.
Mm.
So nasikia watu wanaongea sasa, wanaongea hapo na ile sauti. So nikasema sasa wacha nione ni watu gani watu wanaongea kwa hiyo mto hii. Kwa sababu sikio mbala mwezi ilikuwa kubwa,
Yeah.
Mm.
ilikuwa na waka kabisa.
Mm.
Mhm.
So kwenda kuisimama kwa mahali fulani penye iko juu iko raised. Sasa nikuona sasa naona ni mamangu na yule mtu.
Yeah.
Sasa yule jamaa amekaa chini alafu mamangu anaoga sasa.
Mm.
Mm.
So nikawa tu nimekasirika tu, nikachukua ile panga, sasa kuipeperusha panga,
Mm.
Mm.
alikuwa ameinama kuchota maji. Sasa ile panga ikapita tu kwa mgongo yake, ambapo kama angesimama tu hivi
Ungemkata. Na mamako ulimuona akiwa pale mtoni uchi wa mnyama?
ingemaliza kabisa. Yeah, sasa alikuwa sasa amevaa nguo ya ndani na ilikuwa usiku.
Na sababu yako ya kurusha panga ilikuwa ni gani? Ulikuwa na kusudi gani?
Hata I don't know, mimi I was thinking sasa nimuue tu sasa kwa sababu sasa nilikuwa nimechoka naye kabisa.
You were angry, ulikuwa umekasirika.
Yeah, nilikuwa nimekasirika sana.
Na labda mamako alikuwa anawatelekeza kuwapikia, alikuwa anawafanyia hivyo vitu, kuhakikisha kwamba mko wasafi, kuwafulia.
Umeenda shule vizuri.
Mi kuona mimi nilikuwa nateseka sana kwa sababu mimi hata nilikuwa mwizi wakati wa kwanza nikiwa mdogo.
Eh.
Nilikuwa napenda kuiba mahindi, kuiba mahindi ya kuja hapo ya kupika, unaona.
Ulikuwa unaiba ndio uwasaidie ndugu zako.
Kabisa.
Sasa wewe ulikuwa unataka kuua mamako.
Mm.
Kabisa mimi sasa nilikuwa nimeamua sasa kama anafanya vitu kama sasa hivi tu sasa tubaki peke yetu tuteseke tu sasa, yeye tu akuwe sasa amekuwa disappear sasa.
We
So sasa wakati nilirusha ile panga wakakimbia.
Mm. Mm.
Sasa mamangu achukua nguo pia wakakimbia. Mimi pia nikafululiza pia kuwafuata hao.
Mm.
Kuwafuata hadi kwa ile nyumba ya mjomba.
So lengo lako la kuwafukuza mpaka pale kwa nyumba ya yule mjomba ama babu ilikuwa ni gani?
ilikuwa ni gani?
Kwa ile nyumba ya mjomba ilikuwa nyumba ya nyasi.
Mm. Mhm.
Na wakati pia jua ilikuwa na waka sana.
Mm.
So wakati waliingia ndani, watu walikuwa wengi, walikuwa karibu almost watu karibu 8 hivi, mjomba, bibi ya mjomba, unaona.
Mm. Mm.
Na wenye watu wanakunywa pombe wenzao.
Mm.
Pamoja na yule mwanaume, pamoja na yule mamangu.
Mhm.
Mimi nilikuwa na kibiriti, yani nilikuwa tu hapa ile intention tu ya kabisa kumuua kabisa. Yani mimi tu nilikuwa kumuua.
Ukawasha nyumba moto.
So siku yasha, walikuwa ndani wakiongea, wanasema tu kijana amenisumbua sasa sijui nini, alikuwa anaongea tu vitu mbaya mbaya kuhusu mimi na familia yangu ya nyumbani sasa.
Yeah.
Mm.
So nikawa sasa nimefunga zile mlango, sasa nikawa nataka niwakishe kibiriti.
Mm.
Kitu mbili zikanikuja kwa moyo.
Mm.
Kaniambia don't do, do it.
Oh.
Don't do, do it.
Ukawa na fikra mbili.
Wa.
Sasa nikawa sasa ile kitu niliniambia sasa don't do it ni kama ikawa mzito sana.
Ukaisikiza ile sauti ya kutofanya ukaisikiza.
Mm.
Yes.
So kwa kifupi bro ni kwamba au kuchoma ile nyumba, sio?
Si kuchoma, niliweka kibiriti nikaresha kwa mfuko na nikarudi tu tukalala na sister yangu.
Alright. Sasa hivi uko na miaka mingapi ndugu yangu?
Sasa niko na 26 eh?
Na mamako bado yuko hai?
Yes, ako wai lakini sasa asijui penye yako, I don't know.
Hamna uhusiano na mama.
Wewe hauna uhusiano kabisa.
Ako sasa hata sitaki hata kuongea naye. Yaani nilianza kumchukia tu kabisa from that day cause nilianza tu kuishi kivyangu sasa.
Sasa wewe ulitoroka ukaanza maisha yako.
Nikaishi tu kivyangu, nikawa nimeshikwa na kijana mmoja, nikaenda kuishi kwao, nikasoma class 4, darasa la 5, darasa la 6, hadi darasa la 8.
Mm.
Ehe.
Nikafanya KCPE.
Mm.
So nikawa nimepass 320. So hapa nikakosa ule wa kunisomesha sasa kuendelea
Mm.
So haukuenda, haukujiunga na
form.
Au kuendelea.
secondary.
So wakati sasa babangu sasa mzazi sasa, wakati aliona kwamba nimepita sasa ile mtihani, akaniita nyumbani sasa.
Mm. Mm.
Nyumbani sasa kosia kuna bibi wawili.
So kwa kifupi ni ulienda secondary ukamaliza form 4.
Yes. Nikamaliza form 4.
Lakini unasema kwamba wewe toka ile siku ulitoroka pale penye mama na wajomba zake walikuwa wanafanya vituko, haujawahi kabisa kuzungumza na mamako.
Yes.
Na do you miss your mother?
Hata sina hiyo feelings. Yaani mimi naona ni kama sasa tu niko tu comfortable tu bila yeye, naona tu niko tu comfortable bila yeye.
You really don't miss, you don't miss your mother.
Yaani
What about your
Kabisa, hata sina hiyo.
Na ndugu zako?
siblings, ndugu zako?
Mandugu zangu sasa ndio wa most wakifunganga shule wanakuja nyumbani sasa penye babangu wako.
Okay.
Oh.
So huwa tunasalia. Hadi ndugu yangu ameniita siku hizi anko, hata bado anijui.
Anakuita uncle.
Akija nyumbani sasa nafikirianga mimi ni anko yake.
But uhusiano wako na babako aliyekuzaa nao upo vizuri?
Niko salama kwa sababu pia amenishughulikia nikiwa form 1 hadi form 4. So sasa sikupata ile nafasi ya kwenda college ama university kwa sababu ile karo ya shule pia ingeweza.
Very good. Yeah.
Nikaamua tu kujitafuta tu kazi tu yani.
Sasa ndani ya Sizikwi Nayo leo umeamua kutoa ushuhuda wako.
Yes.
Umesema kwamba useme ikutoke, but you don't miss your blood mother.
Hata sina ile hisia yani.
But do you regret doing what you did ukiwa mdogo?
Mi sioni regression kwa sababu I don't know, sioni kwamba tuna regret kwamba nilifanya kitu mbaya ama saa kilikuwa kitu kizuri. Niko tu sawa tu mimi.
Wewe uko tu sawa. It's okay brother, tunakutakia maisha mazuri, you have a future ahead. Na wewe uliona kilichotokea, Mwenyezi Mungu akujalie ukiingia kwenye familia, nadhani kwamba usiwe kero kwa watoto wako pia.
Okay.
Sawa sawa ndugu yangu.
Asante sana.
Wish you all the best.
Okay, thank you.
Iweze ukazikwa nayo.
Sizikwi Nayo.